Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy bwana amekifanya, na ni issue ambayo kiukweli bwana imeibua mjadala mzito kidogo kuhusiana na the way ambavyo movement ambazo amekuwa akizifanya sasa hivi kwenye suala zima la kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kudate na Hamisa Mobetto. Hiki ni kitu ambacho kila mtu nadhani sasa hivi anakifahamu hapa Dar es Salaam, kwa wadau wote ambao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava, wadau ambao ni wadau wa mziki pamoja na burudani kwa ujumla. Nadhani watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba Konde Boy bwana sasa hivi yuko katika harakati nzito za kupambania penzi la mrembo Hamisa Mobetto. Yaani Harmonize bwana anajitahidi kweli kweli, anapambana juu chini chini juu, ili mradi tu aweze ku make sure yani kuhakikisha tu kwamba anapata ile fursa, anapata nafasi ya kudate na Hamisa Mobetto. So hicho ndo kitu ambacho tumekiona kwa Harmonize Konde Boy, na mpaka sasa hivi bwana tunajitahidi sana kufuatilia ile swala kwa karibu, lakini kwa the way ambavyo situation inavyokwenda ni kwamba Harmonize sasa anazidi kuonyesha zile zile trick zake ni zile zile, labda kiukweli, labda Harmonize aje na trick mpya, kwa sababu hivi vitu ambavyo anavifanya sasa hivi ni vitu ambavyo tumeshaviona before. Kama unakumbuka zamani Harmonize alikuwaga anatumiaga trick kama hizi kwa ajili ya kumwin back Kajala. Unakumbuka Kajala kuna kipindi bwana alikuwaga anataka kudate na alidate na Harmonize alafu akaja wakaachana. Sasa walivyoachana ni kwamba Harmonize alikuwa anataka kurudiana naye, kwa hiyo alikuwa anafanya trick kama hizi. Mara kwanza kabisa tuliona akiwa amenunua maua, akaja akanunua vitu vya thamani, gold, zile gold bracelet, gold chain na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya Kajala. Lakini pia vile vile akaja tena akanunua perfume na vitu vingine kibao, mazawadi kibao. And then baada ya hapo akaja akambandika Kajala katika bango pale Kinondoni Manyanya, and then akaja akanunua Range. Umeona bwana, ndo Kajala akarudi. Pamoja na hayo yote ni kwamba pia vile vile alikuwa kila interview ambayo alikuwa anaifanya Harmonize alikuwa anaelezea jinsi gani alivyomkosea Kajala, jinsi gani anajutia kilichotokea na jinsi gani ambavyo anaumia na kumuomba msamaha warudiane. Umeona? So Kajala akakubali na wakarudiana, lakini of course wakaja wakaachana. Sasa zile trick ambazo alizitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata fursa au anapata ile nafasi ya kurudiana tena na Kajala ndo hizo hizo anazozitumia kwa Hamisa Mobetto, na hii imejidhihirisha baada ya kuonekana Harmonize akiwa amenunua maua. Trick yake ya kwanza kabisa hiyo, amenunua maua ambayo ni maua fulani hivi mazuri mekundu na nini, alafu yale maua yameandikwa huku katika kuna hizi tape fulani hivi zimefungwa hapa chini katika haya maua. Hizi tape bwana zimeandikwa BFF, yani ni zawadi kwa ajili ya rafiki yake BFF, afu kaweka pale makopa kopa matatu nini, lakini hii ni zawadi ambayo amemtumia BFF wake. Na BFF wake tunajua kabisa kwamba huyu si mwingine bali ni Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa bwana ndiye ambaye Harmonize anadai kwamba yeye ni best friend wake, lakini intentions za Harmonize zinaeleweka kabisa kwamba ni kwamba huyu jamaa bwana anamtaka Hamisa kimapenzi, yani anataka kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto, na ndio maana amekuwa akifanya hivi vitu. Maana hii ni dalili ya pili hivi anaonyesha kwamba anampenda Hamisa, ya tatu by the way, anaonyesha kwamba anampenda Hamisa kimapenzi na sio kiurafiki, japokuwa anamuita BFF. Kwa sababu ukiangalia kitu cha kwanza kabisa ni kwamba Harmonize bwana aliwekaga wallpaper ya simu yake, aliweka picha ya Hamisa Mobetto, ukiachana kupostiana katika Insta story, lakini pia vile vile katika simu yake Harmonize alishawahi kuwekaga picha ya Hamisa Mobetto kama wallpaper. Ukiachana kumweka Hamisa Mobetto wallpaper, ni kwamba Harmonize pia vile vile alishawahi mpaka kuprint shati hivi karibuni tu hapa, aliprint t-shirt pamoja na hood, aliviprint picha ya Hamisa Mobetto akaweka pale BFF love. Umeona bwana? Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Harmonize bwana, tunaweza kusema tu ile yani in general ni kwamba ameshafanya vitu vingi mno kuprove kwamba anampenda Hamisa, kiasi kwamba Harmonize mpaka alishaonyesha ishara za wivu, akawa anamkandia yule bwana wake Hamisa ambaye anaitwa Kevin, na akadai kwamba yeye ndo anampenda zaidi Hamisa na vitu vingine kama hivyo, na akasema kwamba yeye Hamisa akimkubalia atamuoa moja kwa moja na hatomnunulia gari, kwa sababu hizo issue za kuonga wanawake magari ameshavuka. Yeye atakachokifanya ni kwamba atamjengea Hamisa Mobetto nyumba kabisa. Umeona bwana? So hivyo ni vitu ambavyo alivyofanya, na pia vile vile Harmonize alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba ana wivu wa kimapenzi kwa Hamisa Mobetto dhidi ya yule boyfriend wake ambaye anaitwa Kevin, kwa sababu Kulikuwa kuna vitu ambavyo Juma Lokole alifanyaga interview na akamkandia sana Harmonize kuhusiana na huyo, akamlinganisha na huyo jamaa, ambapo Harmonize akasema kwamba yeye ana pesa kuliko yule mwanaume wa Hamisa Mobetto ambaye anaitwa Kevin. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hizi bwana zimekuwa ni story ambazo zimetrend sana. Sasa this time around tumemwona Harmonize mpaka amefikia hatua hii ya kununua maua bwana, basi ujue kabisa kwamba Harmonize sasa hivi kweli hajiwezi na anahitaji kweli kweli kuwa katika mahusiano na Hamisa. Umeona bwana. Sasa katika page tofauti tofauti huko mitandaoni bwana, baada ya Harmonize kuonekana kwamba amenunua maua ambayo yanamuhusu Hamisa Mobetto na nini, watu wakaja wakaposti. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba amkeni amkeni, Harmonize ameona Harmonize keshajibebesha maua, ninavyokuambia yuko njiani anataka kuyapeleka kwa Hamisa. Lakini kuna page nyingine hapa amesema kwamba Harmonize amnunulia zawadi ya maua Hamisa Mobetto. Umeona bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii situation huko mitandaoni ili uweze kufahamu kwamba wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava, burudani pamoja na mashabiki wa hawa watu wawili, yani Harmonize pamoja na Hamisa, wana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii situation ambayo sasa hivi inaendelea huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli anataka kumharibia huyu kwa jamaa yake, na huu ni mtego, na akijaa tu taifa zima litamuona Hamisa kweli hajitambui na ataonekana malaya. Haya, peji nyingine hapa anasema kwamba maua amesema kwamba maua kwa ajili ya wadudu. Siku hizi watu wanapanga 10,000 10,000. Umeona bwana, unapelekaje juu ua jekundu? Watu wameuliza hivyo. Haya, kwa sababu bwana, huu mwaka kiukweli hadi uishe, huyu kijana atakuwa amechoka hoi. Haya, kwa mtu anasema bwana, kiukweli hapa Rajabu ni zaidi ya ruba. Umeona bwana. Anasema kwamba ni Harmonize ni zaidi ya ruba. Harmonize jina lake official kabisa ni Rajabu. Sasa huyu hapa anasema kwamba kiukweli Rajabu ni zaidi ya ruba. Haya, kwa mtu anasema bwana, he kaka keshashindikana huyu. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba Hamisa yupo multipurpose Mnigeria, kwani kaenda wapi? Haya, kwa mtu mwingine, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba hayo maua kama dawa ya mbu, hebu apeleke huko. Ya, so hivyo ndio vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na hii issue. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, mwenzio amepeleka maua yenye hela, wewe unapeleka maua kama dawa za mbu. Kwa mtu anasema kiukweli shikamoni. Huyu jamaa anawashwa kweli na bangi zake zinamrusha akili. Haya, so hayo ndo majibu na comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na hii situation ambayo imejitokeza, ambayo imeonekana Harmonize amepeleka maua kwa mrembo Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kuonekana akiwa yuko very close na mpenzi wake. Sasa huku Harmonize naye pia anapambania nafasi yake aweze kupata hiyo fursa au chance ya kuwa katika mahusiano na Hamisa Mobetto. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.